Wa nihaya. Twaianza sura hii, Suratul Balad, iliyoteremshwa Makka, hali tukiwa pamoja na jina la nani? Allah. Tunapita juu juu, manake tukisema tukae inawezekana ikafika magharibi na bismillah haijaisha. Tukisema tuseme kila kitu, tuitafute ismu imetoka katika jina gani, minasumui minasima, kwa sababu yote ndio hiyo hiyo. Alismu ni mushtaqu min a. Ismu imetoka kwenye nini? Imetoka katika sima, imetoka katika sumuu. Sama yasmi, sama yasmu, sama yasmu sumuwa, ala ya'lu uluwa, a'la samai sama Muhammad. Hii ni sumuu. Lakini ikiwa sama yasmi ni alama. Ismu. Yani nawaamsha vijana wanaosoma, tusome kweli. In kunta fi shay'in fakun fihi. Ukiwa kwenye jambo fulani kuwa serious na jambo lako. Wewe si dereva, kuwa serious na udereva. Wewe Sheikh Awadhi msoma Qur'ani, kuwa serious na Qur'ani. Wewe Yasiri mwalimu wa madrasa, kuwa serious na kusomesha. Sio unasomesha mtoto wa mtu huku na chat, bismillahir rahmanir rahim, mambo nipo darasani. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir wa amanahum min khawf. Unachanganya changanya. In kunta fi shay'in fakun fihi, kuwa serious na jambo lako. Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah gani tunayekuwa pamoja naye? Allah aliye mwingi wa huruma kwa wenye kuamini na wasioamini. Kiswahili chetu chepesi, mwenye rehema kubwa kubwa, mwenye rehema ndogo ndogo, eh? Safi, sio mbaya. Lakini upana wa maneno haya, Ar-Rahman herufi 5, Ar-Rahim herufi 2. Maneno yanapotahadi katika ishtiqaqi, moja ikazidi herufi nyingine zikawa chache, lenye herufi nyingi linakuwa na maana pana, kama Maliki na Maliki. Maliki ina maana pana kuliko ni Maliki. Rahmani herufi 5 maana pana kuliko Rahim herufi 4. Kwa hiyo Ar-Rahman, Allah aliye mwingi wa huruma kwa wenye kuamini na wasioamini duniani. Kuna watu wanasema Mungu hakuna, wanakula, wanavaa, wanajenga majumba, wanapata magari. Hiyo ni kupitia nini? Rahman.